Hello my beautiful people, upo na Mc.badyana katika project yetu ambayo ni Ujana Ujanani. Leo nimekuja na madamu wetu ambaye ni Madam Hosiana ambaye atatuwezesha project yetu kwenda mbele, ataipa nguvu project yetu ya Ujana Ujanani. Wewe kama kijana ambaye unatufuatilia katika channel yetu ya Mc.badyana, kwa nasi katika kipindi hichi tupo na madamu wetu. Okay, karibu madamu wetu kwa ajili ya kujitambulisha ili watu wakujue.
Asante. Kwa majina yangu naitwa Hosiana LW.
Okay. Madam, kama tunavyoanza kama unavyojua project yetu ni ya Ujana Ujanani. Tutaanza na maswali ambayo utawafafanulia vijana wenzetu ambao wako mtaani, wako makazini na wako sehemu mbalimbali ili wapate kujifunza. Okay. Madam, wewe ni vitu gani au ni kitu gani au ni vitu gani umefanya katika ujana wako ambapo huwezi kuvisahau au ulikuwa huwezi kuviacha na umeweza kuviacha?
Cha kwanza ni vingi ambavyo nimevifanya, lakini kwa hichi kimoja acha niseme ambacho ni starehe, na starehe yenyewe ilikuwa ni kunywa pombe.
Ndio. Ndio. Okay, madam amesema kati ya vitu ambavyo hawezi kuvisahau na vilikuwa vigumu kuviacha yeye kuviacha katika suala zima la ujana wake ni pombe. Ikiwa vijana wengi mtaani tunaowajua wanajihusisha na pombe na maisha yao wengine wengi yamekuwa mabovu, lakini madamu wetu Hosiana leo atakupa project ambayo itakuwa ni nzuri sana. Kwa nini aliacha pombe ikiwa ni swala zima la starehe na aliwezaje kuacha ikiwa wewe kijana mwenzetu umeshindwa kuacha swala zima la starehe ambayo ikiwa ni pombe kwa muda mwingi. Okay, madam, nini kilikufanya ukajihusisha katika swala zima hilo la starehe ikiwemo ni swala zima la pombe?
Siku zote huwezi kitu kakianza peke yako, lazima kuna company au kuna marafiki au kuna kitu ambacho kitakushawishi wewe uingie katika moja ya hivyo vitu.
Ndio. Ndio.
Mimi kitu ambacho kilinifanya nikajihusisha ni marafiki.
Okay, marafiki wametaja katika swala zima ambapo madamu wetu waliweza kumshawishi na akaingia katika mtego na akajihusisha katika swala zima la starehe ikiwemo ni pombe. Kwa marafiki pia ni watu wa kuchungwa na kuangaliwa, ambapo unaweza kujifunza na ukawa mbali na marafiki ambao wanaweza kushawishi kujiunga na vitu mbalimbali ambapo vinaweza kukushawishi na kuingia katika mtazamo mwingine tofauti kutokana na madamu wetu alivyosema marafiki waliweza kumshawishi. Okay, madam, na nini unaweza kujifunza kupitia swala zima la starehe uliokuwa unalifanya na ilikuwa gumu kuliacha ikiwa ni swala zima la ulevi? Nini umeweza kujifunza kutokana na hiyo changamoto?
Mimi ambacho hapa nimejifunza au ambacho nilijifunza, nimeona kwamba napoteza muda na mambo yangu mengi hayaendi, kwa sababu utaishia tu kulewa, utaishia kutoka na marafiki, lakini hakuna chochote ambacho utakachokifanya kwenye maisha yako, kwa sababu pesa unazopata hautofanya kwa chochote zaidi. Utaenda mtaleteana huko, kwa sababu utaenda na wenzako leo watakununulia, itafika mahali na wewe utawanunulia. Sasa zile pesa ambazo mnatumia pale kuwanunulia wale marafiki zako ni pesa ambayo unaweza ukafanya kitu kingine na cha muhimu kikubwa zaidi ambacho kitakusaidia kwa maisha ya baadaye ya mbeleni.
Okay, tumemsikia madamu wetu, Madamu Hosiana amekwambia unaspendi sana hela na unaweza kufeli katika maisha kutokana na ile kushare sana. Unaweza kushare leo wakakununulia, kesho wakawanunulia wewe, ambapo imepelekea vijana wengi kushindwa kabisa kujizuia. Kwa madamu wetu, kilichomsababisha na changamoto aliyokutana nayo ni hiyo, akashindwa kujiendeleza katika mambo ya muhimu na akawa amefeli katika mambo yake ya muhimu, ikiwa ni swala zima la ulevi ndio lilimpelekea yeye akawa amefeli na kwa sasa ameamua kuachana nalo. Okay, madam, uliwezaje kubadilika kutoka kule kwenye starehe ambayo ilikuwa ni swala zima la ulevi ambalo unalipenda na umewezaje kuachana nalo?
Cha kwanza ni Mungu ameweza kunibadilisha, kwa sababu siwezi nikasema ni kwa akili zangu mimi, hapana, ila ni Mungu amenibadilisha, namshukuru.
Ndio.
Na kingine ni maamuzi yangu mwenyewe kutoka moyoni kwamba niliamua nibadilike, niachane na hizo starehe, nifanye mambo mengine. Na pia cha tatu ni kazi ambayo nilikuwa naifanya nilipoajiriwa, kwa sababu nilikuwa nimejiajiri mwenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo nilipokuja nikaajiriwa, naingia labda asubuhi saa 1 natoka saa 2 usiku mpaka Jumamosi, Jumapili ndio napata muda wa kupumzika. Kwa hiyo ule muda nashindwa kutoka, naishia tu kupumzika. Kwa hiyo nikasema ina umuhimu gani mimi niendelee kutoka alafu kesho Jumatatu naingia kazini? Nikaona haitanisaidia wala haina manufaa yoyote kwangu. Kwa hiyo nikaamua kwamba niachane na hivi, alafu niendelee kupambana kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya kesho yangu, kwa sababu siku, yaani miaka haisimami, miaka inaenda mbele.
Ndio kweli.
Itafika mahali hamna ulichokifanya, anapokikumbuka Sana.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maamuzi ambayo mimi niliamua na nikabadilika.
Okay, madam amesema Mungu na kazi zilikuwa nyingi ndio akaamua kuachana na swala zima la ulevi. Kwa hiyo hata wewe kijana ambaye uko mtaani unajihusisha na ile swala la ulevi ambao ni starehe yako, unaweza kuachana nayo kutokana na kujikeep busy, ukafanya kazi zako na ukaamua kumweka Mungu mbele, pia hilo swala linawezekana likaachika kabisa. Kwa wale ambao mmeshindwa kabisa, madamu wetu amewapa kodi, kodi ndio hiyo. Mungu na kazi muziweke kipaumbele. Okay, madam, na nini unaweza kuwashauri vijana wenzako ambao bado wamefeli kabisa kuachana na swala zima la starehe ikiwemo ni pombe na mambo mengine?
Mimi ambacho naweza nikawashauri hapa vijana wenzangu, hebu amua kutoka moyoni.
Ndio. Ndio.
Unapoamua, maamuzi yanaanza na wewe ndani ya moyo wako.
Ndio.
Usiamue tu kwa mdomo, amua kutoka moyoni kwamba mimi nimeona kwamba mbona si katika hivi vitu ninavyokunywa au starehe ninazofanya au labda madawa ya kulevya au bangi au nini ninachofanya, mbona sioni maendeleo yoyote.
Ndio.
Unaweza ukasema kwamba naamua, na katika kuamua kwako umshirikishe Mungu, kwa sababu Mungu kwanza, afu mengine utayafanya nyuma. Kwa hiyo ukimwambia Mungu, mimi nimeamua kuacha hichi, Mungu anakusikiliza na Mungu anasikia maombi yako. Na kingine, uwe busy na kitu unachokifanya. Hata kama umeajiriwa sawa, umejiajiri mwenyewe sawa, lakini hebu jitahidi kuwa busy na kile ambacho unakifanya. Ujitahidi uachane na hivyo vitu vingine, uviweke pembeni, kwa sababu vina mwisho, havidumu.
Okay, madam amesema tujitahidi kuwa busy na kuachana na masuala mazima ambao vijana wengi yametukumba, ambayo yameweza kutufanya tukashindwa kujikimu katika maisha yetu na maisha yetu yakawa magumu, na mwisho wa siku kupelekea vijana wengi kushindwa katika mitaa yao bila cha kufanya. Okay, madam, nini kwa sasa hivi unajishughulisha nacho ambacho kimekuwezesha kuishi hapa mjini bila kutegemea tena starehe na mambo mengine, ambapo umeamua kujikita katika swala zima la kiuchumi? Nini kinakuwezesha na nini unajishughulisha nacho hapa mjini?
Mimi ambacho sasa hivi najishughulisha nacho natengeneza juisi fresh. Na namshukuru Mungu kwa ambacho nakipata na kwa vile ninavyokifanya napenda na nina enjoy mwenyewe nafurahi, kwa sababu ni kitu ambacho nakipata kwa uhalali, kwa jasho langu mwenyewe, tofauti na ile kusaidiwa, labda mmetoka umempata huyu amekupa 10,000 20,000, lakini mimi ninaridhika na ninaipenda kwa sababu ni kazi ambayo naifanya mwenyewe na mimi mwenyewe nakipata kile ambacho kwa jasho langu mwenyewe.
Okay, madam amekwambia kwamba anapata kile anachokistahili na anafanya kwa kazi ile ambayo yeye anaisikia kutoka moyoni. Hasubirii kupewa, hasubirii kuongwa kama vijana wengine ambao wako mtaani, wanasubiria kupewa ndio wakaishi. Lakini madam yeye anafanya kazi yake ambayo ni juice kabisa, anasambaza mtaani, yuko Maji Chumvi. Kwa ukitaka huduma yake vizuri tu utapata juice yake vizuri. Kwa ukitaka huduma yake utapewa namba yake, utamfikia, atakufikia kwa huduma yake nzuri. Ni juisi tamu kabisa na ni nzuri kwa ajili ya afya ya binadamu. Okay, madam, tunaenda kuhitimisha. Najua watakutafuta kwa ajili ya biashara yako na utapata wateja. Okay, tunaenda kuhitimisha katika projekti hii ya Ujana Ujanani. Unaweza kuwashauri nini vijana wenzako ambao wamekutazama katika projekti hii? Najua wengi watakuona na watakujua pia kutokana na project ambayo tumeianzisha.
Mimi kitu ambacho nahitimisha, usisahau kutembelea project yetu inaitwa Ujana Ujanani.
Ndio.
Karibu sana, utajifunza mengi, utajua mengi na mengi ambayo unaona hauyawezi kupitia project ya Ujana Ujanani. Utaweza na Mungu atakusaidia, utafanikiwa.
Okay, umemsikia madamu wetu. Endelea kutufuatilia kupitia TikTok, Instagram, hata mitandao ya kijamii mingine ikiwemo ni YouTube kwa jina la channel ni Mc.badyana. Tunakupenda sana, ulikuwa nasi katika project hii.